Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa stori hii ya Kiu ya Amani. Ni mimi msimulizi wako B Boy Msafi. Tunaanza na Kiu ya Amani na Junior sehemu ya kwanza. Junior ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu. Katika familia hiyo mtoto wa kwanza ni wa kike ambaye ndiye dada yake na Junior anayeitwa Juliet. Na mtoto wa pili ni Junior na anafuatiwa na mdogo wake wa kike anayeitwa Angel. Kwa hiyo Junior ndiyo mtoto wa pekee wa kiume katika familia hiyo yenye mabinti wawili na mtoto wa kiume mmoja tu. Familia ya kina Junior ilikuwa ni familia moja kati ya familia zenye furaha, upendo na amani hapa mjini. Na wengi waliipenda na kuitamani familia ile jinsi ilivyokuwa ikiishi kwa upendo na amani sana. Lakini sivyo ilivyokuwa kama ilivyokuwa akilini mwa watu wakiwaza kuwa furaha ile na upendo wa familia ile vitadumu kwa muda mrefu. Kwani amani na upendo wa familia ile ulipotea tu pale Junior na ndugu zake walipopata msiba baba yao mzazi, ambaye inasadikika aliugua ghafla ugonjwa hatari wa limonia na ndipo ulipopelekea kupoteza uhai wake. Junior alipokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha baba yake, lakini hakuwa na budi kukubali, kwani kazi ya Mungu haina makosa. Taratibu za msiba ziliendelea nyumbani kwa kina Junior mpaka siku ya maziko ilipofika. Kipindi chote cha msiba, Junior na ndugu zake pamoja na mama yake walikuwa na huzuni kubwa sana. Watu walikuwa wakiwaonea imani na huruma sana familia ile, lakini waliwafariji kwa njia mbalimbali na kuwapa pole. Mazishi yalifanyika na baadaye matanga yalifanyika pia. Siku 5 baada ya msiba, kila mmoja aliendelea na majukumu yake kama kawaida na kusahau kilichotokea. Juliet, dada wa Junior, anafanya kazi katika hoteli moja ya kifahari hapa mjini. Junior alikuwa amemaliza kidato cha 4, hivyo alikuwa yuko nyumbani tu akimsaidia mamake kazi, akisubiri matokeo ya kidato cha 4 atoke. Mdogo wake Junior ambaye ni Angel naye alirudi shuleni kwani alikuwa darasa la 6. Aliendelea na masomo yake kama kawaida. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya stori hii ya Kiu ya Amani na Junior ili kuweza kujua nini kiliendelea baada ya hapa. Ni mimi msimulizi wako B Boy Msafi TZ. Pia ni mimi mwandishi wako B Boy Msafi. Unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram B Boy Msafi TZ. Asante.